Karibu tena mdau wa Uhifadhi Online TV, tumekutana tena kwa ajili ya mambo yetu yale yale. Baada ya kupokea hizo tano zetu za moto, tumeona kabisa kwamba kuna maeneo ambayo yameguswa. Eneo la kwanza ni swala la hawa bodaboda kwamba wanafuatiliwa badala ya kufuatiliwa wale wawindaji, lakini swala la pili limekuwa ni kupotea kwa watu, lakini swala la tatu limegusa kwenye majangili kuachiwa baada ya muda mfupi, na nne imekuwa ni kama kutokuwepo kwa manufaa ya maeneo ya hifadhi, kutokuwepo na manufaa ya hifadhi, ndio maana watu wanaingia kule ndani kuwinda. Lakini la mwisho kabisa imekuwa ni swala la upatikanaji wa wanyamapori katika mabucha. Kwa hiyo kwa hivi vitu vitano ndivyo ambavyo tutaenda kuviangalia kwa undani zaidi ili tupate ile elimu ya kutosha na tujue nini ni nini katika hizi tano za moto. Karibu. Sasa baada ya kuona hizo meseji tano za moto, tunakwenda sasa kuzitolea majibu. Tukianza na hii swala la bodaboda. Bodaboda kwa nini wanakamatwa badala ya wale wahusika wa uwindaji ndio wakamatwe? Hao wanabeba tu jamani, nani wanabeba tu nyama zile, katika utafutaji tu. Kuna ile ndugu zetu hao wanajitafuta jamani, vijana hawana ajira ndio wamejitolea hivyo, wamepata ajira, wamejiajiri. Kwa hiyo mzigo ambao unakuja wao hawajui, lakini mwisho wa siku wanabeba. Niseme tu kwamba ni kweli kabisa, iwezekana wanajitafuta, iwezekana wanachacharika, ili maisha yaendelee. Maisha yameshakuwa magumu, lakini pia ajira nazo zimekuwa ni changamoto. Lakini hizi hazitoshi kwa sababu za wao kujihusisha na mnyororo huu wa ujangili. Tunasema kuna mnyororo wake. Ujangili una mnyororo wake. Wewe uwinde, ukodishe silaha ikaenda kuwinda kule, usafirishe nyara, kutwe na nyara zile, uuze, utumie, yani haka ni kamnyororo kote. Kwa hiyo haijalishi tu kwamba umekwenda ndani ya maeneo ya hifadhi kuwinda au hujawinda. Sawa sawa, eh? Nadhani tuwe vizuri sasa hapo. Kwa hiyo hata ukikutwa na kipande cha nyama pori, tayari unaingia katika hatia, tayari nawe tu ni jangili. Ukikutwa unasafirisha nyama pori, tayari ni jangili. Unauza nyama pori, tayari ni jangili. Hata kama hujui kupiga gobole, hata kama hujawahi kuweka sumu, hata kama hujui kutengeneza mtego, hata kama hujui kurusha mkuki, tayari wewe ni jangili, kwa sababu uko kwenye mnyororo ule wa nini? Mnyororo wa ujangili na kukutwa na nyara zile za maliasili. Sawa sawa. Kwa hiyo hakuna namna utakwenda tofauti na huyu ambaye anaenda kuwinda. Kwa hiyo tahadhari tu ni kwamba wewe bodaboda kama unajitafutia riziki, lazima ufanye pia tathmini, lakini lazima pia utafiti, lazima pia ujue unachokisafirisha ni kiko kinakubalika kisheria, kiko nje ya sheria. Kwa hiyo tusiangalie tu kwamba tunapata pesa kiasi gani kwa kusafirisha kitu ambacho kiko kinyume na sheria, tuangalie pia na hatari baada ya kukamatwa na hicho kitu. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo hao watumishi au askari kwa nini wanadili nao? Wao hawana mpaka wa nani wamshike nani wasimshike, isipokuwa tu yoyote ambaye anajihusisha na huu mnyororo ni wajibu wao kumkamata na kumfikisha katika vyombo vya sheria ili achukuliwe hatua stahiki. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sio kwamba wanadili na bodaboda alafu wanawaacha wawindaji. Hapana, wawindaji tumekuwa tunasikia pia kwenye vyombo vya habari wanakuwa wanakamatwa, wanapelekwa katika maeneo ya polisi huko mahakamani, wanafungwa, wako jela kule. Kwa hiyo wanafanya kazi kote, na sio kwamba wanakamata tu hao wasafirishaji, hapana. Pia hata wale wanaokwenda kupiga kule ndani, hata wale wanaokwenda kuweka sumu kule ndani, alafu mwisho wa siku hata wale wanaouza, hata wale wanaonunua, hata wale wanaosafirisha. Kwa hiyo makundi yote haya yanafuatiliwa na yanakamatwa na yanapelekwa kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajabainika bado, na wao inawezekana 40 tu yao haijafika. Kwa hiyo kuna siku nao itafika, nao watatiwa mbaroni. Na kwa mujibu wa sheria, Kwa nini bodaboda nao tunaweka tu kwenye ujangili? Kwa sababu mwisho wa siku na wao sheria ile ya wanyamapori ya mwaka iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023, sura ya namba 283, ile ibara ya 84, ibara ya 84 inasema kabisa kwamba kusafirisha, kuuza, kununua kuna adhabu yake. Unaweza kufungwa miaka 5, au kufungwa miaka 5 au faini ukapigwa mara mbili ya thamani ya ile nyara uliokamatwa nayo. Lakini pia hata uwindaji huu, mbinu zile za uwindaji, sijui mbwa, mikuki, sumu, nini, nazo zimekatazwa katika sheria hii kwenye ile ibara ya 65, ibara ya 65. Kwa hiyo ukikutwa pia unawinda kwa kutumia mbinu hizi, pia unaweza kuhukumiwa miaka 3 jela, na faini ya shilingi milioni kiasi kinaweza kufika milioni 2. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe kusafirisha, kumbe kuna adhabu yake kwa sababu sheria inakataa. Kumbe kutumia, kumbe kuna adhabu yake kwa sababu sheria inakataa. Kumbe kutumia hii mitego na nini hizi mbinu za uwindaji, kumbe sheria nayo inakataa. Ukikutwa na hatia basi kuna adhabu yake. Kwa hiyo hivi vyote vimewekewa adhabu kwa sababu ni makosa. Hakuna kitu kinawekewa adhabu kama siyo kosa. Sasa tunakwenda kwa mdau mmoja yule aliyesema kuhusu mtu anatoa taarifa ya ujangili, jangili anakamatwa. Lakini pia tuwe na dhana hii kwamba jangili anapokamatwa, jangili akamatwi. Yani mtuhumiwa ndio anakamatwa, anatuhumiwa kwa ujangili. Kwa hiyo sheria kule ndio itaenda kutafasiri kwamba huyu ni jangili au hana hatia, ni mtu safi. Kwa hiyo huyu sio jangili mpaka pale anapokutwa na hatia ya uwindaji bila kibali, ya uwindaji haramu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hawa watuhumiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema huyu mtuhumiwa anapokamatwa na kupelekwa katika vyombo vya sheria na anawahi kurudi. Kwa hiyo inaleta shida mdau anaposema katika meseji yake. Lakini mimi nitaka kukumbusha tu kwamba kuna makosa ambayo yanadhaminika na kuna makosa ambayo hayadhaminiki kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria ile ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo nasema kabisa kuna baadhi ya makosa ambayo kama mauaji, sijui usafirishaji binadamu, madawa ya kulevya, utakatishaji fedha, hayo ni baadhi ya makosa ambayo hayana dhamana. Lakini kwa kosa la uwindaji lina dhamana, na ndio maana na ni dhamana ni haki pia ya mtu, haki ya msingi ya mtu. Kwa hiyo kama amedhaminiwa haimaanishi kwamba anaporudi kijijini basi ameshinda kesi. Kwa hiyo sasa hata anapojigamba sasa basi ionekane kabisa kwamba nyie mliotoa taarifa hamna nini, hamna maana na mmemshindwa. Hapana, anakuwa amerudi kijijini hata kama anajigamba, lakini bado kesi yake ya msingi iko inaendelea kusikilizwa. Kikubwa tu ni kwamba anakuwa amepata dhamana. Lakini pia usiri, wakati tunatoa taarifa ni muhimu pia kujua tunampa nani taarifa. Sio tutoe tu taarifa kwa dhana ya tunamjua huyu ni mtumishi wa wapi na vitu kama hivyo. Ingawa watumishi wote wanaishi viapo vyao kulingana na zile amri kuu, ni amri kuu zile ambazo ni zinatokana na gazeti ya serikali la mwaka 2021 namba 590. Ile oda namba 8 pia kuna viapo mle wana, kwa hiyo mwisho wa siku usiri unatakiwa. Lakini pia hata sisi wenyewe ambao tunatoa taarifa, ili kujiepusha na hatari ile ya kujulikana na vitu kama hivyo, ni muhimu pia siri ianzie kwetu sisi wenyewe. Kweli anapata dhamana, anarudi. Kama mwenyewe hujajitunzia siri, pia inaweza ikaleta ikahatarisha maisha yako, ikahatarisha usalama wako. Kuna ile mtu unatoa taarifa sawa, inapokelewa vizuri, inafanyiwa kazi, mtu anakamatwa. Lakini sasa kwa sababu ulikuwa na shauku huyu akamatwe kwa sababu ya mienendo yake, unakwenda klabuni, unakunywa, alafu mwisho wa siku unajigamba kule sasa. Yaani unamuona yule Alex yule ameshikwa juzi na maliasili. Bila mimi, tena unajipiga kifuani kabisa, bila mimi yule asingekamatwa. Yaani mimi ndio nimepeleka na kule atoki. Sasa akitoka ndugu yangu na umeshayatema yote kwenye klabu, inakuwa sasa sio siri. Na matokeo yake unaweza sasa ukalaumu wale watumishi ambao uliwapa wewe taarifa na akakamatwa.
Kwamba wametoa taarifa yako, siri yako ile, wamekuweka wazi kwamba wewe ndio uliowapa taarifa. Kumbe bwana ni wewe mwenyewe ulipokuwa klabuni kule umepiga vitu vyako viwili vitatu, ikaokolea, ukaona sasa namna pekee ya kujisifu sasa na kujigamba dhidi ya kile ambacho umefanikisha ni maeneo hayo, na mwisho wa siku inakuja kuleta shida na inaweza kuhatarisha maisha yako. Kwa hiyo hata kama unapotoa taarifa, basi usiri uanze na wewe. Hawa watumishi ni swala lao la msingi na ni kwa mujibu wa sheria, lakini pia na kanuni, lakini pia hata na hizi amri kuu zinazoongoza hii jeshi la uhifadhi. Kwa hiyo msingi mkubwa ni kutunza siri wenyewe kwanza. Na hili swala la yeye kurudi ni haki yake ya msingi kulingana na dhamana. Lakini nataka tu nikusii wewe uliyetuma hii message pia kwenye issue ya au kurudi na vitu kama nilivyotangulia kusema, lakini tuendelee tu kutoa ushirikiano kwenye hizi mamlaka pale unapoona, unaposhuhudia, unaposikia, unaposhuhudia jambo lolote ambalo linahusiana na masuala ya ujangili, uwindaji, uuzaji wa nyara au nyama na vitu kama hivyo, kuendelea kutoa taarifa. Kama ambavyo nimesema, taarifa yako itaendelea kuwa salama na itaendelea kuwa siri, na mwisho wa siku hata kwenye sheria, sheria hiyo ya sheria ya wanyamapori, kuna motisha kidogo inatolewa. Kuna motisha inatolewa kwa yule msiri ambaye anaweza akatoa taarifa yake ikafanyiwa kazi na mwisho wa siku matokeo yakatokea na mtuhumiwa akakamatwa na mwisho wa siku kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ile ibara ya 117 unaweza ukapata milioni 5, milioni 5 au ukapata 10% ya thamani ya nyara iliyotaifishwa. Baada ya mtu kukamatwa na nyara ile na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata 10% ya thamani ya nyara iliyofanyaje, iliyotaifishwa. Kwa hiyo unaweza kupata hata milioni 5. Kwa hiyo tuendelee kutoa siri, sio kwa sababu ya motisha, ila tuendelee kutoa siri kwa sababu ya kunusuru hizi rasilimali ambazo ziko katika maeneo ya hifadhi ambavyo ni vivutio ambavyo vinatuletea faida za kiuchumi. Hii changamoto ya ujangili wa nyama imekuwa ni changamoto kubwa sana katika maeneo haya ya uhifadhi na imekuwa ikitumika kwa namna nyingi. Kuna wale wanaokwenda kuwinda kwa ajili ya kitoweo, kuna wale wanaokwenda kuwinda kwa ajili ya biashara, kuna wale wanaokwenda kwa ajili ya tiba, kuna wale wanaokwenda kwa ajili tu ya kujifurahisha. Kuna mwingine kuwinda na furahi, akimuua simba ni furaha kwake. Kuna mwingine akiua kalungu yeye kule ndani, anayechukulia kama ni dawa. Kuna vitu vingi, kuna sababu nyingi zinazochochea huu uwindaji. Kwa hiyo tahadhari tu ni kwamba si jambo jema, hairuhusiwi, lakini pia ni kinyume cha sheria. Lakini pia hivi vitendo ambavyo tunavifanya vina madhara yake, kwa sababu kule unaweza kukutana na hatari ya kupoteza maisha, hatari ya kupata ulemavu wa kudumu, hatari ya kupata majeraha, lakini hatari kuchochea migongano ya binadamu na hawa wanyamapori, kwa sababu tunaenda kuondoa utulivu kule ndani, na mwisho wa siku wanaweza wakaja huku maeneo yetu, wewe mmoja ukasababisha hatari kwa watu wengine. Tumeshuhudia na tumepata taarifa kwenye vyombo vingi vya habari kwamba kuna nani sijui ameuliwa na boko, nani sijui amefanywaje na mnyama gani. Ni kwa sababu wakati mwingine tunakosesha utulivu kule ndani, na mwisho wa siku hao wanyama wanakuja huku wakiwa na hasira, na mwisho wa siku wanatuletea madhara. Lakini zaidi kuendelea kuwinda kunatupotezea pia sifa kama nchi. Kwa sababu pia wageni wanataka utulivu, wageni wanaamini katika usalama. Sasa wakiwa wametulia wanasikia tu gobole pu, kesho anaondoka na picha mbaya, hawezi kuwa balozi mzuri na atakuwa na hofia usalama wake, na mwisho wa siku atawakataza hata wale wetu wengine ambao walitamani kuja kwa sababu tu ya kuhofia usalama. Kuna mdau mmoja alisema kuhusu swala la maliasili kupoteza watu tunapokuta mtu ameenda kuwinda hifadhini. Kwanza, kuwinda ni kosa kisheria, unatakiwa ukamatwe, chukuliwe sheria na upelekwe kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Kwa nini umekwenda porini? Yaani kuingia porini kwa maana ya maeneo ya hifadhi ni kosa, kuwinda maeneo ya hifadhi ni kosa, kukutwa na silaha maeneo ya hifadhi pia ni Ni kosa. Kwa hiyo yote ni makosa. Lakini sasa kwenye swala la kupotezwa hapa sasa, kwa akili yangu tu ya kawaida, kuna maneno mengine ni ya ulimwengu huu. Yawezekana anamaanisha kuuliwa au anamaanisha mtu kupotea, kwa maana labda anachukuliwa na askari alafu anapelekwa eneo tofauti na lile ambalo ametokea, kwa hiyo anapotezwa. Mwisho wa siku arudi wapi? Arudi huko kijijini. Kwa hiyo haya yote tutaenda kuyazungumza. Kama ulikuwa umelenga kupotezwa kwa maana ya kuhamishwa kutoka eneo ambalo ametokea na kupelekwa katika eneo lingine, ni tutaenda kuliangalia. Lakini kama ni ulikuwa unamaanisha kwenye kuuliwa, pia tutakwenda kuliangalia. Kwenye lile la kupotezwa, yawezekana anamaanisha kwa sababu kama hifadhi kama ya Ruaha, hifadhi ya Ruaha inagusa karibu mikoa, kuna Iringa, kuna Mbeya. Kwa hiyo sasa ina wilaya zile za Chunya, ina wilaya za Mbarali, ina wilaya za Iringa vijijini. Kwa hiyo hizi wilaya zote inawezekana mtu anakamatwa kule maeneo ya Isele, kule Pawaga kule, kuna tarafa moja inaitwa Pawaga. Labda anakamatwa kule, ni mtu wa kule anakamatiwa Chunya, Lualaje huko ndani ndani. Sasa mwisho wa siku anachukuliwa anapelekwa Lupa Tinga Tinga. Kwa hiyo anakuwa amepotezwa. Kwa hiyo mpaka arudi Pawaga huku anakuwa amepotezwa kwa kweli kwa muda fulani. Kwa dhana ya kupotezwa kwa kuhamishwa eneo, sijui kama inafanyika hivyo, sina ushahidi. Lakini kama ikitokea hivyo, tuwe na uhakika kwamba kweli amehamishwa na imekuwa hivyo. Lakini mimi tujiulize sisi ndugu sasa, ndugu yetu amekwenda polini, tuna taarifa kabisa kwamba amekwenda polini. Hivi kwa nini hatumkatazi kabla ya kupotea? Kabla ya kuhamishwa sasa eneo kutoka lile ambalo ametokea na kupelekwa eneo lingine. Kwa nini hatumkatazi bwana?